Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye 101 ya Kishamba TV. Mimi naitwa Morris na leo bwana niko hapa na semaji la KenGold, hawa wazee wa Mbeya kule. Mbeya bwana ni sehemu moja hivi ambayo ukienda
Yes.
umaarufu wake viazi, viazi vile vya mboga vile na mchele
Ndio. Yes.
sehemu moja, afu ukitoka kwenye hivyo vitu unakuja kwenye hizi mambo za imani imani, moja kati ya mji ambao una makanisa mengi sana.
Makanisa ni huwezi kuyahesabu makanisa ya Mbeya yako mengi sana, lakini pia nakuongezea kitu kingine. Mbeya bwana, sasa hivi kuna dhahabu kutoka pale Chunya ambapo si tunatoka kwa wazee wa makarasha.
Okay.
Kwa hiyo nakuongezea kitu kingine hiko.
Kifupi bwana, Mbeya imetawaliwa na utajiri wa vitu vingi sana, na utajiri mwingine ambao umeongezeka ni dhahabu. Tunajua thamani ya dhahabu kwenye soko huko hatari. Bwana, niko hapa na Jose Bukoko ambaye yeye ni ofisa habari wa klabu ya KenGold ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ambayo imepanda ligi kuu msimu uliopita na ndio mabingwa wa championship.
Yes, nitaka nishangae bila kuitaja KenGold ndo mabingwa wa championship msimu mwaka 2023 2024. Sisi ndo mabingwa wa championship. Yes.
Bana, karibuni kwanza ligi kuu kwa sababu huku ndiko kwenye sura ya mpira wa Tanzania ulipo. Huku ndiko ambako heka heka zile za mpira ndiko ziliko, kwa sababu nasema hivyo, huku ndiko ambako kuna kuwafanya wakina Zaka za kazi wakate viklip viende mjini. Bwana, kwenye mashamba ama kwenye migodi ya wachimba dhahabu kuko vizuri?
Yes, kuko vizuri tena kuko vizuri sana. Tunapambana kuhakikisha klabu yetu ya KenGold inakwenda kufanya vizuri msimu huu kwa sababu tuna historia ya ubingwa, tumeshakuwa mabingwa championship, sasa tunakuja huku juu kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri. Na kufanya vizuri kwa ligi kuu ni namna kuchanga karata zako tu, namna unapocheza, kupata alama, mwisho wa siku kusalia kwenye ligi. Hiyo ndio mipango ambayo ipo katika kikosi cha wazee wa makarasha aka sisi wazee wa makarasha wachimba dhahabu tunatokea kule Chunya.
Bana, japokuwa hamjafanya vizuri kwenye michezo miwili mliocheza ya ligi, binafsi ukiutoa mchezo ule wa kwanza dhidi ya Singida, mchezo ambao intensive, mchezo ambao plani za mwalimu lakini pia mwamko wa wachezaji kwenye game husika, mimi nilipenda dhidi ya Fountain Gate. Pale ndo niliona yes, timu mbili za ligi kuu zinacheza leo.
Zinacheza.
Yes, niliona intensive lakini pia niliona ile ari ya wachezaji kujua sasa tuko kwenye mashindano gani, lakini pia niliona kwamba mchezo wa kwanza tulipoteza, sasa huu tunahitaji kitu, na mlifanikiwa.
Huu lazima
Kipindi cha kwanza mnaongoza goli moja dhidi ya Fountain Gate ile, lakini nadhani
walisawazisha kabla kipindi cha kijaisha, dakika za mwisho na 45 walisawazisha.
kabla ya kijaisha. Yes, kipindi cha kwanza dakika za mwanzo mwanzo sana game ilikuwa ya moto, haijatulia, mkawapachika goli. Nilipenda aina ya goli ambayo lilifungwa, ni moja kati ya goli kali sana, lakini nilipenda jinsi gani wachezaji wanavyojituma. Labda waambie mashabiki wa KenGold ambao sasa hivi wanakutazama, management ya KenGold mpaka sasa hivi iko kwenye hali gani?
Yes.
Kwa sababu huko mitandaoni kuna pressure kubwa sana, pressure ni kubwa mno kwamba nyinyi mko mbioni sasa kuachana na kocha wenu Bwana Fikiri Elias.
Elias. Kwa upande wetu yes, mechi ya kwanza tulipoteza, lakini hatukucheza mpira ambao sisi tunaucheza klabu ya KenGold. Nafahamika falsafa zetu ni kupiga mpira mwingi, kuubonda mpira mwingi. Mechi ya kwanza dhidi ya klabu ya Singida Black Stars hatukufanya hivyo na tulipoteza goli nyingi 3-1. Walimu akiongozwa na Fikiri Elias walikwenda kwenye uwanja wa mazoezi, wao wakasawazisha makosa ambayo yalijitokeza dhidi ya Singida Black Stars.
Na mchezo wa pili sasa tulicheza dhidi ya Fountain Gate ambao tuliubonda kwelikweli mpira, bahati haikuwa yetu. Vijana walikuwa na morali kubwa sana kuelekea mechi dhidi ya Fountain Gate, lakini bahati haikuwa yetu. Namna ambavyo tulichanga karata, sisi tulikuwa tunasema tuwawahi mapema hawa kabla hawajazinduka, na kweli tulifanya hivyo. Vijana walikosa magoli kadhaa, lakini ndio muendelezo wa kikosi chetu. Mechi ya kwanza tulicheza vizuri, mechi ya pili tumecheza vizuri, lakini hatukupata matokeo. Sasa tunakwenda mechi ya tatu. Itakuwaje? Sasa nitakuja kukwambia itakuwaje mechi ya tatu. Lakini pia kuhusiana na swala la kocha wetu Fikiri Elias, yes, kocha Fikiri Elias kapoteza michezo miwili. Mchezo wa kwanza dhidi ya Singida Black Stars, mchezo wa pili dhidi ya kikosi cha Fountain Gate. Lakini ukiangalia mechi ya kwanza na mechi ya pili kuna utofauti mkubwa sana kiutendaji kwa mwalimu. Mechi ya kwanza tulipoteza, tulipigwa na mpira. Lakini mechi ya pili tumepoteza, tumepiga mpira. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa kocha ameyafanya, na ukiwa na kocha kama huyo kwamba anausoma mchezo wa kwanza, anausoma mchezo wa pili, kuna mabadiliko ndani yake. Laiti kama tungecheza mchezo ule ule dhidi ya Singida Black Stars, nadhani angekuwa mengine kwa kocha, lakini tuna imani na kocha wetu, tunaendelea naye Fikiri Elias, ndio maana mjaona taarifa kwa umma. Benchi la ufundi liko vile vile. Hizo ni taarifa tu ambazo zinatoka kwa watu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakwenda kutuvuruga klabu ya KenGold, kwamba wanaanza kumsema kocha, kocha inawezekana tukampa taarifa kwa umma, lakini sisi bado kuna vilabu ambavyo vimefanya vibaya. Kagera Sugar michezo mitatu kapoteza, Namungo michezo mitatu kapoteza, lakini bado na walimu wao. Sisi michezo miwili tumepoteza. Hao wanazungumza kina Kagera pamoja na Namungo wanafungwa kwa kuchezewa mpira mkubwa mno, lakini sisi tumefungwa mechi ya kwanza, tumekubali ilikuwa ugeni, lakini mechi ya pili tumepiga mpira mwingi, bahati haikuwa yetu. Kwa hiyo bado tuna imani na kocha wetu, bado tupo naye hata Dar es Salaam hapa tumesafiri naye, tunaamini tunakwenda kufanya vizuri michezo ambayo inayofuata.
Kikubwa mimi ninachotaka, kwa sababu ujue wewe ndio sasa hivi yani nikisema KenGold ujue ndio iko mikononi mwako hapa sasa hivi.
Yes.
Yani wewe sasa hivi hapo ndo unampresent rais wa klabu, unampresent sijui CEO wa klabu, wachezaji.
Klabu, CEO wa klabu, yes, wachezaji pia, benchi la ufundi.
Sasa kauli itakayotoka kwako ni kauli ya KenGold sio kauli ya Jose Mukoko.
Kabisa kabisa. Yes.
KenGold ipo kwenye mazungumzo na kocha Fikiri Elias ya kutaka kuachana naye.
Hapana, hakuna mazungumzo hayo. Yaani unajua shida kubwa ya mpira, wewe unajua mpira. Shida kubwa ya mpira kwamba unapofanya vibaya basi wa kwanza kulaumiwa ni mwalimu, kocha. Yes, inakuwaga hivyo kwa sababu yes ndo anafundisha. Anahitaji vitu vyote amepatiwa. Lakini sisi bado hatujakata tamaa na yeye. Tumecheza michezo miwili. Bado michezo 28. Sasa tunapoelekea huko kitokea bado tunafanya vibaya, tutaanza mazungumzo, bwana kocha inakuaje? Wakati tulikubaliana tufanye 1 2 3, mpaka sasa hivi hatujapata matokeo. Lakini kwa hivi sasa bado mazungumzo ya kuachana na kocha Fikiri Elias hakuna, na bado sisi tuna plan na mwalimu wetu Fikiri Elias kuelekea kwenye michezo inayofuata, na ndio maana tupo naye hapa kuhakikisha anakwenda kwa train. Jana tumefika mapema kabisa, jioni anakwenda kwa train vijana, na leo kuna program jioni anakwenda kwa train tena vijana na benchi lake lote la ufundi akiwepo yeye Fikiri Elias, kocha Luhaga Makunja pamoja na mwalimu Jumanne Chale ambaye yeye ndo alipandisha kikosi. Tupo nao wote kuhakikisha tunashikamana kwa kipindi hiki, sio kuvurugana. Baadhi ya watu wanakwenda kutuanza kutuvuruga klabu ya KenGold, lakini sisi tunataka tusimame tuwe imara. Unajua unapokuwa mgeni kuna watu wanatafuta namna waanze kukuvuruga, uvurugike, basi urudi kule ulipotoka. Sisi hatutaki kufanya kitu kama hicho.
Okay. Mmeingia jiji la Dar es Salaam, game inayofuata ni dhidi ya KMC, uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. KMC ambao mnaenda kukutana nao wote mkiwa ni majeruhi, mmejeruhiwa mkiwa katika viwanja vya ugenini. Pengine kuelekea kwenye huo mchezo siku ya Jumatatu nadhani ndio mchezo utapigwa, eh?
Yes, Jumatatu, saa 10.
Siku ya Jumatatu. Yeah, okay. Kuelekea sasa kwenye huo mchezo, labda utuambie mazungumzo kocha na wachezaji wake yakoje, training session zikoje mpaka sasa hivi, mindset za wachezaji kulinganisha na michezo iliyopita nyuma.
Kwa sasa hivi ticha anapozungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla ni kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri. Anasema kwamba yaliyopita amepita, tulipata nafasi tumeshindwa kuzitumia katika mechi dhidi ya Fountain Gate. Kwa hivi sasa yeye anasema tu focus na mechi na KMC, na anasema inawezekana kupata matokeo na mechi dhidi ya KMC, japokuwa KMC wapo nyumbani kwao, lakini hawana ubora huo wa kutufunga sisi klabu ya KenGold. Sisi tumesajili vizuri, wachezaji wanapata kila anachokihitaji katika kikosi, lakini mpira dhidi ya Fountain Gate ndio umetupa jeuri kubwa sana kwa hivi sasa klabu ya KenGold kwamba tunakwenda kufanya vizuri michezo inayofuata. Mwalimu anafanyia kazi yale mapungufu ambayo yamejitokeza. Ukiangalia kikosi chetu kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate, unaona kabisa kwamba tunafanya transition nzuri kutoka eneo la nyuma, eneo la kati, eneo la mbele la ushambuliaji. Sema kuna mistake ndogo ndogo ambazo zinafanyika na wachezaji wale wa mbele ambao ni eneo la ushambuliaji, kwamba wanakosa umakini wa kuscore, na mwalimu anafanyia kazi. Jana amefanyia kazi hayo mapungufu, na mimi na leo atafanyia kazi hayo mapungufu. Baada ya hapo sasa tunakuwa na habari nyingine klabu ya KenGold, kwa sababu kama mpira tunapiga, lakini shida ilikuwa kutumbukiza nyavuni tu. Na leo nilikuwa naongea na striker wangu Joshua kwamba yeye dhima yake au lengo lake ni michezo ijayo ya timu ya taifa, kuitwa katika timu ya taifa. Anaitwaje? Basi aendelee kuscore. Mechi ya kwanza amescore dhidi ya Singida Black Stars mbele ya mabeki wa kimataifa. Mechi ya pili amescore dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo kuna mechi ya tatu nakuja na KMC, na ameniahidi kwamba mechi na KMC atakwenda kufanya vizuri zaidi alivyofanya michezo miwili ambayo imepita. Kwa hiyo tuna imani kwamba mechi na KMC tunakwenda kupata matokeo ya nguvu, sio tofauti ya goli moja, sio tofauti ya goli mbili, tunaanzia goli tatu na kuendelea, namna ambavyo nimeona kwenye mazoezi siku ya jana.
Okay. Nahodha Bwana Charles Masai anazungumza nini na wachezaji wenzie?
Yes. Uzuri kwamba tuna nahodha ambaye ni mwelewa afu ni nahodha ambaye msomi. Tulivyofika jana Dar es Salaam alikaa kikao na vijana wake na kuzungumza nao kwamba tunakwenda kwenye mechi ya kuamua hatima ya maisha yetu ndani ya klabu ya KenGold. Tunakwenda kuamua kwamba KenGold itasalia kwenye ligi ama itashuka kwenye ligi. Sasa amewaachia maswali wachezaji wenzake, lakini pia amewapa ushauri namna ya kupambana kwamba hizi timu ambazo tunakwenda kucheza nazo sio kwamba ametuzidi, hawajatuzidi, level moja, ndio maana wote tunaitwa ligi kuu. Yaani hakuna mtu aliyotuzidi, si yupo nafasi ya ngapi, ni level moja, wote tupo ligi kuu. Kwa hiyo choambia kwamba wasiwe na hofu wawapo uwanjani, wakipata nafasi watumie nafasi ambazo wao wanapata. Lakini pia kingine, eneo la ushambuliaji, yeye amewasihi sana kwamba utulivu ndio unahitajika. Kama nahodha yeye anaomba utulivu, lakini jeshi lipo kamili, morali ipo kubwa sana. Uzuri wake bosi wetu kila mechi yeye anaweka bonus. Kwa hiyo vijana wanakuwa na morali kubwa sana kuelekea kwenye michezo ambayo inayofuata.
Hadi mechi ya KMC.
Yes, bosi anaweka bonus na bonus ni kubwa sana ambayo anaweka. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanapambana. Umeona kama mechi dhidi ya Fountain Gate wachezaji baada ya pale walilia sana namna ambavyo kwanza tumekosa alama tatu, pili tumecheza mpira mzuri lakini hatukupata matokeo, tatu tumekosa bonus, alafu mechi zinazidi kupungua sasa. Mechi zile ambazo kama tunataka ubingwa maana yake tunazidi kupunguza mechi, tunazidi kupunguza mechi. Ukipoteza maana yake unapoteza alama sita. Tushapoteza alama sita. Tunakwenda na KMC, tufanyaje? Lazima tupate matokeo. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile ambayo klabu ya KMC itaweza kutuzuia kwa sababu tuna hasira na alama, tuna hasira na matokeo, tuna hasira na bonus.
Okay. Bwana, timu nyingi ama perception ambayo iko nje huko kwamba timu mpya ambayo inatoka championship kuja ligi kuu basi inahesabiwa ni timu ambayo kwenye zile timu kubwa kubwa zile ambazo zina uzoefu mkubwa sana kwenye ligi kuu kama misimu mitatu minne mitano hivi, ni kama ile timu mpya inahesabiwa kwamba ni kichaka cha kwenda kuchukua alama tatu. Mpaka sasa hivi kwenye game mbili mmedhihirisha hilo kwamba KenGold ni kichaka cha watu kwenda kuchukua alama tatu.
Hapana, sijadhihirisha bado kwa sababu unaona sio pekee yetu tumepoteza michezo. Yaani sisi mistake tu ambazo zimetokea tumepoteza, lakini sio kwamba kila klabu itakuja kuchukua alama. Na kuhakikishia Almas kwamba kila klabu itajuta kwa mechi zijazo katika klabu ya KenGold, kuanzia mechi za nyumbani, kuanzia mechi za ugenini, sisi tutacheza mpira ambao hautokuwepo kwenye hapa nchini Tanzania, yaani mpira ambao utakuwa ni mpira mkubwa sana ambao hujawahi kutokea, kwa sababu vijana sisi tuna vijana wadogo tofauti na timu zingine. Sisi vijana waliopita umri ni kidogo sana, miaka 25, 24.
Tuna miaka 18, 19, wachezaji wote tunao. Imagine tunacheza na kiungo ambaye yule Saidi Mandazi Faisal. Kijana na miaka 19, kacheza michezo yote miwili. Mchezo wa kwanza kacheza, mchezo wa pili kacheza. Kwa hiyo vijana wana kiu ya mafanikio katika klabu ya KenGold. Nataka kumhakikishia kwamba bosi, sisi umetusajili sio kwa bahati mbaya. Na sisi klabu ya KenGold tunataka tuzibe midomo ya watu kwamba klabu ya KenGold sio klabu ambayo unakuja kuchukua alama, ni klabu ambayo unakwenda kutoa alama. Ndio nataka tufanye hivyo.
Okay.
Yes.
Na utazama mwezi wa 9 huu ni mwezi ambao nyinyi kwenu mtaumaliza mkiwa mmechoka sana.
Hoi.
Hatari. Kuna nani, Fountain Gate mmepoteza.
Kuna Fountain Gate tushapoteza.
Kuna KMC na hiyo mnaiendea.
C
Bado kuna mechi ya wananchi Young Africans.
Yes, tuna mechi mwezi wa 9 tuna mechi ngumu sana. Tumeanza na Fountain Gate, tulikuwa tunataka tupate alama 3, imeshindikanika. Tushapoteza. Na sisi tumeshaiacha hiyo mechi, yani ishapita. Tunachowaza sisi akirudi tu Mbeya pale tupige mara 3 yake alitufunga. Ndio tunawaza hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ishapita. Tunakuja mechi na KMC, tunakwenda kupata alama 3 Jumatatu.
Jumatatu hiyo.
Yaani iwe isiwe tunakwenda kupata alama 3 Jumatatu.
Okay.
Kwa hiyo Jumatatu alama 3 na KMC. Tutoka hapo tunasafiri kwenda Kagera Sugar. Yuko hoi tahabani.
Ah, Kagera yule kaka aliyepiga mpira mwingi mbele ya wananchi.
Kagera Sugar. Kagera ameshaoza. Kagera sio Kagera yule wa miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunakwenda kuchukua alama 3 zingine kwa Kagera Sugar. Tarehe ngapi hiyo? Tarehe 20 ya mwezi huu.
Tarehe 20.
Mechi ya 3. Mechi ya 4 anakuja Young Africa, kiporo chetu. Na bahati nzuri tumepangiwa mechi ya kiporo na Young Africa. Labda kama tungepangiwa mwanzoni tungepata shida. Lakini sasa hivi tushajua wapi pa kuingilia, wapi pa kutokea, wapi unakwenda kupata matokeo. Tunakwenda kucheza na Young Africa katika uwanja wetu wa Sokoine pale jijini Mbeya. Tunakwenda kuchukua alama 3 mbele ya wananchi.
Mbele ya wananchi. Ah, bana.
Mimi nakuhakikishia tunakwenda kuchukua alama 3 mbele ya wananchi Young Africa, alama 3. Kama hamna basi watapata alama 1, lakini sio kutufunga katika uwanja wetu wa Sokoine. Tumeshafungwa mechi moja dhidi ya Black Star katika uwanja wa Sokoine, hatutofungwa tena. Young Africa mechi ya 4. Tunakuja mechi ya 5 tarehe 28 Tabora. Tabora amekutana na vibonde ambao kama Namungo ameshaoza, amekwenda kukutana na Kagera. Ameoza, amepata matokeo. Atakuja kwetu tarehe 28 katika uwanja wa Sokoine pale, tutachukua alama zingine. Kwa hiyo ninapozungumza hapa kwamba tushapoteza alama 6, hatuhitaji tena kupoteza alama zingine zijazo, kwa sababu kwanza tunahitaji kufanya vizuri, pili tunahitaji kuwa mabingwa wa ligi kuu, kwa sababu imebakia michezo 28.
Anayeongoza ligi lakini unamjua sasa hivi.
Yeyote aongoze ligi, lakini sisi tunachojua kwamba tunahitaji kuchukua ubingwa kwa sababu michezo imebakia 28. 28 mara 3 na kurudisha kidogo darasani. 28 mara 3 unapata 84.
Ambazo hiyo unapigia kwamba
84, ukichukua alama 84 katika ligi ya Tanzania, maana yake wewe ni bingwa.
Okay.
Haijalishi huyu amefungwa, ameshinda. Na ukitaka kuwa bingwa tuna alama 84. Ukitaka kuwa bingwa maana yake Yanga, Simba, Azam na hao wengine ambao wanakuja wanachomoka, inatakiwa sisi hawa tuwafunge. Na tutawafunga. Wazee wa Chunya wamekasirishwa sana na matokeo ambayo tumeyapata.
Wazee wamesusa, wamezira.
Wazee wameungana kwa hivi sasa tunapozungumza, na wazee wengine tupo nao katika ardhi ya Dar es Salaam kwa hivi sasa, na tutasafiri nao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo.
Okay.
Nimemuona Chukuchuku ananiambia kuanzia leo wanalinda uwanja masaa 24 uwanja wa KMC pale.
KMC.
Walinde wasilinde, sisi tunataka alama 3 kuanzia mchezo Jumatatu.
Kwani huwa kuna vitu mnaenda kuvifanya kwenye uwanja?
Hakuna chochote. Sasa wanalinda nini sijui.
Msikute wamepewa vya ndani kwamba kuna vitu mnavifanyaga.
Hakuna. Hakuna. Sisi tumepanda ligi kiuhalali zaidi, yani tumepanda ligi hakuna kando kando, hakuna mambo ya ajabu ajabu. Sisi tunachoamini kwenye kuandaa timu.
Okay.
Unajua nikupe siri moja, sisi kocha wetu, makocha wetu wote wawili, kocha mkuu na kocha msaidizi, unajua ni wakufunzi wa makocha. Yaani kocha mkuu Fikiri Elias, Luaga Makunja, hawa ni makocha wa makocha.
Ni walimu wa walimu.
Yaani wakufunzi wa makocha, walimu wa walimu.
Sasa unakuwaje na watu kama hao alafu unashindwa kuwa bingwa wa ligi kuu? Unakuwaje na watu kama hao unashindwa kuwepo hata nafasi ya pili? Unakuwaje watu kama hao unapoteza mechi tatu nne mfululizo? Hiyo haiwezekani.
Okay. Kwa hiyo bwana, unajua mwaka jana alienda Yanga pale Mbeya dhidi ya Ihefu, akachezea akarudi Dar.
Yes.
Kaenda Azam pale, hiyo sijui alichezea, sijui atoka sare, akarudi Dar. Kaenda Simba pale, Simba ndio mji ambao anauonea sana ule. Kaenda pale kachukua alama pale kwa magoli ya kutosha akaondoka.
Lakini akaondoka.
Nyinyi mko pale pale Mbeya. Pale Ihefu sasa hivi hayupo. Nani Mbeya City hayupo.
Yupo huku.
Yuko prison pale sasa hivi.
Yupo prison, yes.
Yuko prison pale na nyinyi. Game ambazo mtakazocheza nazo wakiwemo hao wababe wa watatu hao.
Sio wababe. Yaani sio wababe Almas. Hawa ni timu kama timu zingine. Yaani sio wababe.
Wanakusikia?
Unajua, ndio wananisikia. Unajua, shida kubwa tunashindwa kuelewa. Laiti kama klabu ya KenGold ingeanzishwa mwaka 1922, mwaka 1906, sasa hivi tungekuwa sisi mnatuzungumza kama mnavyowazungumza hao. Lakini bahati mbaya sisi tumechelewa kuanzishwa. Tumeanzishwa mwaka 2018. Tumehudumu katika kikosi katika ligi ya Championship miaka takribani miaka minne mitano. Sawa, leo hii tunapanda ligi. Kwa hiyo kama klabu yetu ingeanzishwa mwaka 1906, labda 1907, sasa hivi ungekuwa unatuzungumzia vingine. Kwa hiyo kama tungebishana kwa umri, sisi tungeanza kuwepo kabla ya Yanga Africa, tungekuwepo kabla ya Simba. Safari hii tungezungumza mengine.
Kwa hiyo nataka kuniambia hawa jamaa wawili hawa ni umri tu.
Walitangulia kuzaliwa. Yaani Simba na Yanga walitangulia kuzaliwa, lakini wote level moja, wote tupo ligi kuu. Wao shida kubwa walitangulia kuzaliwa. Ndio maana nasema hata sisi tungeanza kuzaliwa mapema klabu ya KenGold leo hii ninavyokuambia tungekuwa na mingine, hata klabu bingwa barani Afrika pengine tungeleta sisi kwa mara ya kwanza klabu ya KenGold hapa Tanzania.
Bwana, mimi nikiendelea kusalia hapo hapo kwa wananchi, tuongee sasa kama taifa. Leo hii bwana saa 9 yuko uwanjani pale Ethiopia kuiwakilisha timu ya taifa, kuiwakilisha taifa katika michuano ya klabu bingwa. Unasimama sehemu gani? Katika kuwaombea kama taifa ama katika kuwaombea kama wapinzani wenu wa ligi?
Mimi sipo upande wa Young Africa na wala sipo upande wa timu ambayo wanacheza nao Young Africa. Kwa sababu ingekuwa timu ya taifa, Taifa Stars, ningekuwepo katika nchi ya Tanzania Taifa Stars, kwa sababu mimi ni Mtanzania. Lakini kwa sababu ya Young Africa, wadili wenyewe, waache wapambane wenyewe. Wao ni timu ya Young Africa, ni timu yao. Ukisema kuhusiana na Young Africa ni issue ya Kitanzania, ingekuwa pale Taifa Stars. Wao ni issue yao wenyewe. Yaani Young Africa wamekwenda wenyewe, wamejipeleka wenyewe huko. Kwa hiyo wao acha wafanye wenyewe. Sisi tudili na mambo yetu ya taifa, tudili na mambo yetu ya KenGold.
Kwa hiyo unataka uniambia lolote liwakute?
Chochote kiwakute, kwa sababu lolote wao liwakute. Yaani chochote kiwakute na lolote wakute, kwa sababu sisi sio Yanga. Sisi ni KenGold, sisi ni timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo kama ingekuwa anacheza Taifa Stars, ningekuwa upande wa Taifa Stars, lakini Yanga ni wapinzani wetu. Yanga tupo kwenye ligi moja. Yanga tunagombania nao ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo waache wacheze kwao huko, liwakute, si wapate ushindi, wasishinde, wao wanajua wenyewe na maisha yao. Sisi tunaangalia maisha yetu ya KenGold, tunaangalia maisha yetu ya Taifa Stars. Yes.
Haya bwana, lakini yote kwa yote lazima warudi Dar.
Yes.
Wapande chopa, wapande gari, lazima mkutane pale Sokoine na mchukue alama zao warudi.
Sokoine tarehe 25 Na siku hiyo kutakuwa na mambo mengi sana ndani pale. Kwa sababu ni tunakwenda kupata ushindi. Kwa hiyo kama tunakwenda kupata ushindi lazima tuandae mashabiki wetu. Unajua sasa hivi sisi klabu ya KenGold pale Mbeya si ndio makontawa. Yaani Mbeya City ipo huku chini kwenye ligi zingine hizi. Tanzania Prison timu ya taasisi, mashabiki wao wote ni mapoti, sio mashabiki wa Mbeya nzima. Sasa sisi tumerudisha timu kwa watu. Yaani hata mimi nilipoteuliwa kuwa afisa habari, nilienda Chunya, nilikuwepo Mbeya mjini kuzungumza na watu na watu wameipokea. Kinachosubiriwa sasa hivi Ni kuwapelekea jezi za timu mpya za timu yetu ya klabu ya KenGold. Ndio kinachosubiriwa hiko.
Bwana, ulivyoongea kuhusu issue ya jezi hapo. Hatari sana.
Mtihani, eh?
Mtihani ulikuwa ni mkubwa sana. Vipi bwana, mzigo umekuja?
Yes, mzigo umefika na tunashughulikia kuutoa. Unajua huwezi kuutoa mzigo unakuja, huwezi kutoa papa papa, hapana. Tunashughulikia kuutoa. Tuna imani kuelekea mechi dhidi ya KMC ndio tutakwenda kuvaa jezi zetu za ushindi. Kwa hiyo ikishindikanika basi hawezi kuyatokea yale yalotokea kule Babati.
Hatari. Ile ni noma ile.
Na watu hawajui kwa sababu gani yalitokea yale yaliyotokea. Wanatuhukumu, wengine wanahukumu Fountain, wengine wanatuhukumu sisi, wengine, lakini kuna mambo ambayo yalitokea.
Ile ni noma sana ile.
Lakini ilikuwa nje ya uwezo wetu.
Okay.
Yaani issue kubwa ilitokea ni
Lakini nyinyi mmepanda ligi kuu mwaka jana, ina maana
msimu huu tumepanda. Yes.
Mpaka tunaenda kwenye dirisha la usajili.
Yes.
Mnasajili, dirisha linafungwa. Watu tunaenda kwenye ngao ya jamii.
Mechi ya kwanza, mechi ya pili.
Mechi ya kwanza, ya pili. Mzigo tu ujaja, na tunajua siku hizi ni ndege ama meli. Meli imezidi sana siku 28.
Sasa unajua ni kuna process sana kuagiza jezi.
Okay.
Sio sisi peke yetu. Umeona klabu kama Dodoma Jiji wiki iliyopita ndio wametambulisha jezi. Wao walikuwa wapi? Sio hapo ligi kuu muda mrefu. Walishuka daraja? Hawapo, wapo. Pamba nao wamestruggle kuhusu jezi. Kilichotokea sisi klabu ya KenGold, kwanza tulianza na michoro ya kutengeneza jezi zetu zitakuwaje.
Okay.
Tukatafuta tukapata. Then tukatafuta watu ambao wanaweza kututengenezea jezi. Tukapata maoni mbalimbali, tukapata barua mbalimbali, tukapata maombi mbalimbali. Tukampata mtu mmoja ambaye sisi tunaona anatufaa kuhusu jezi zetu kutengeneza. Mtu huyo yupo China. Tukampa oda, tutengenezee jezi piece 1500. Gharama zako shilingi ngapi? Akasema kiasi hiki. Mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 7 tulitumia invoice, tulilipa pesa zote ambazo yeye anazihitaji.
Okay.
Sasa kikaja kizungumkuti kwamba leo kesho, leo kesho, leo kesho, hadi tunafika kwenye mechi zote mbili jezi hazikufika. Na sisi katika jezi zetu tuna jezi mbili ambazo ni tulicheza mechi ambazo tulinunua kwa ajili ya mazoezi. Zote zina bukta nyeusi.
Okay.
Tumekwenda kwenye PM Babati dhidi ya kikosi cha Fountain Gate. Na wao wenzetu walikuwa wanasema wana jezi nyeusi chini, juu ndo ile jezi yao dark blue na nyeusi.
Ndio ambazo walikuwa wameziteua wao wacheze nazo.
Tukawaomba, mimi sikuwepo kwenye PM, lakini wawakilishi wangu walizungumza wakawaomba.
Okay.
Uzuri na mimi pia nilishai kupita kule. Nikazungumza na baadhi ya viongozi. Viongozi, unajua hata ukiwa kiongozi mkubwa kwenye kampuni yako, hata ukiwa kiongozi mkubwa kwenye nani, lakini lazima ufuate protocol. Wakamtafuta kit manager wa klabu ya Fountain. Bwana, hawa wanaomba nyinyi mbadilishe jezi. Maneno ya kit manager ni kwamba siku ile walikuwa na jezi moja.
Moja.
Hatuwalaumu Fountain. Hatuwalaumu hata kidogo, kwa sababu sio wajibu wao. Sisi tungekuwa na jezi zetu mpya au tatu, pea tatu, yasingekuwa maneno hayo.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo tukaomba, ikashindikana. Akasema wao wanachoshikilia kwamba wana jezi pea moja siku hiyo kwenye mchezo. Hamna namna, inabidi tutafute jezi. Tukatafuta jezi, ndio hivyo Babati mji mdogo, unatafuta jezi hapa unapata mbili, unapata hapa moja, unapata hapa moja, hapa mbili. Mwisho wa siku tukapata jezi kwenye kampuni tofauti na juu. Jezi tukapata 19. Tukaamua tuchukue, tucheze, kwa sababu huwezi kucheza mchezo kwa ajili ya bukta. Huwezi hata siku moja. Kwa hiyo tukaamua tununue jezi ili tucheze mechi, na mechi imechezwa. Unajua saizi kanuni ni ngumu sana. Kanuni ni kali sana. Kwa hiyo na sisi tusiwadhoofishe mashabiki wetu kuonekana kila kitu sisi wageni. Hapana. Kwa hiyo tukaamua tucheze. Mwisho wa siku tumecheza na jezi zile, maneno yamekuwa mengi, lakini watu hawajui kilichopo ndani kwamba sisi hatukupenda tuvae vile. Wengine wanaongea maneno mengi, lakini ufasaha wa maneno haya ni haya. Wenzetu walikuwa na jezi yao pia moja siku hiyo, na sisi tulikuwa na jezi zetu pia mbili, lakini bukta zote nyeusi. Kwa hiyo tulishindwa kucheza mchezo ule kutokana na kushindwa kubadilisha kutafuta jezi zingine ambazo zinaendana na kampuni ile. Tukapata kampuni nyingine ambayo tumevaa, na mwisho wa siku mechi imepigwa.
Noma sana. Bwana, sasa tumalize kuelekea kwenye mchezo wa Jumatatu. Unawaambia nini mashabiki wa KenGold? Najua kwa hapa Dar es Salaam itakuwa ni changamoto kuwapata au kwa asilimia hiyo.
Tunao.
Wapo hapo?
Timu inatoka Mbeya. Timu ni ina watu wa, unajua ugonjwa unatofautiana. Unaweza ukawa mgonjwa huwezi kunywa uji, lakini unaweza kuwa mgonjwa ukawa unakunywa uji. Sasa klabu ya KMC ni mgonjwa ambaye hawezi kunywa uji. Sisi klabu yetu ya KenGold ni wagonjwa ambaye tunaweza kunywa uji wakati wote, tunainuka tunakwenda kufanya kazi.
Lakini mwenzio ya kwanza amesuluhu.
Kwa hiyo sasa Hata amesuluhu lakini dhaifu. Yaani amesuluhu na timu mbovu. Yaani unapozungumzia timu mbovu, hata jana tumeshuhudia imefungwa. Yaani amesuluhu na timu mbovu. Hizi timu zinapata matokeo kutokana na timu zingine kutokuwa fiti. Ndio maana KMC amepata alama moja kwa timu ambaye haikuwa fiti. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza na mgonjwa ambaye hawezi kunywa uji. Sisi tunaweza kunywa uji na kuzungumza. Ndio maana tunazungumza na nakuhakikishia kwamba tunakwenda Jumatatu kwenda kumfunga klabu ya KMC kukusanya alama tatu. Na ligi ilivyokuwa nzuri sasa hivi. Wewe ukipata alama zako tatu tu, kule ulipo unatoka, unakwenda juu kabisa. Anaongoza ligi na alama 9. Na huyo anaongoza ligi hawezi kushikilia bomba. Yaani huyo anaongoza ligi hawezi kushikilia bomba. Aishashikilia bomba mara ngapi? Hawezi kushikilia bomba, anaongoza ligi. Huyo nafasi ya pili hawezi kushikilia bomba. Na hata huyo Fountain hawezi kushikilia bomba. Kwa hiyo kuna muda tu wao tutapishana. Yaani maji na mafuta yatajitenga, tutaonekana nani mwenye mafuta, nani mwenye maji. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wetu wa klabu ya KenGold wao wasife moyo. Sisi tumezinduka, ni wagonjwa ambao tulikuwa tuwezi kunywa uji, sasa tumeshaanza kunywa uji, tuna recover. Tunakwenda kufanya vizuri kwenye mechi dhidi ya KMC. Wao cha msingi waendelee kutuombea, waendelee kutusapoti, wasichoke. Hii timu ni ya kwao, hata iweje, hii timu ni ya kwao. Kwa hiyo tutaendelea kupambana, vijana wanajua nini wanachoenda kufanya katika mchezo dhidi ya KMC na wameahidi ushindi kwamba tunakwenda kufanya vizuri na kupata alama, kwa sababu tushausoma udhaifu wa klabu ya KMC. Kwanza zina beki uchochoro, yani kitu kikubwa hiko. Alafu sisi tuna striker ambaye tumemtoa Tusker ya Kenya. Joshua Ibrahim funga funga. Tupo naye. Kwa hiyo mechi ya kwanza amefunga, mechi ya pili amefunga na mechi ya tatu anakwenda kufunga. Yeye lengo lake ni kuita timu ya taifa ya Tanzania kuichezea kwa sababu alishaikuwa ipo kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ana hamu ile ya kuitwa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tunakwenda kupata matokeo na KMC. Kutoka hapo sisi tunasafiri, tunamfuata mgonjwa mwingine ambaye hawezi kunywa uji, Kagera Sugar. Tunakwenda kumfunga tena. Kwa hiyo mashabiki wasife moyo, waendelee kusupport. Sina imani kwamba tutatulia. Tutakaa sawa tu. Hata ligi ya Championship sisi tulianza hivi hivi. Yaani tulianza hivi hivi wakatubeza, timu haiwezi kwenda popote, sio nini na nini, wakasema sio fulani fulani tu ndo watakuwa mabingwa, watakwenda ligi kuu, lakini nyinyi hamwezi. Lakini mwisho wa siku kiko wapi? Tuko ligi kuu na tunatamba nayo.
Okay. Bwana, mi kiufupi ni kutakieni kila la heri katika mchezo huo. Nadhani tutazungumza vitu vingi sana. Mimi nitakuwepo pale uwanjani kushuhudia hilo boli ambalo nalolizungumza hapa. Kocha Fikiri Elias atalionyesha.
Kocha wa makocha.
Okay.
Ni kocha wa makocha Fikiri Elias.
Mkufunzi wa wakufunzi.
Mkufunzi wa makufunzi. Tupo naye.
Okay.
Yes.
Bana, basi sawa. Bana, hii ni 101, nilikuwa hapa na Jose Mukoko. Yeye ni ofisa habari wa klabu ya soka ya KenGold au matajiri wa dhahabu kutoka pale Chunya mkoani Mbeya, ambaye yeye ametamba vitu vingi sana hapa kwenye huu mwezi wa 9. Mimi nimemchallenge kwa kumwambia kwamba watu wamaliza huu mwezi wakiwa wamechoka sana, na mwenyewe amekubali, lakini katika kukubali kwake ameziondosha timu zote katika kuhitaji matokeo, hususan Young Africans pamoja na KMC pamoja na Kagera Sugar. Bwana, hizo timu hazitoambulia chochote, na ukizingatia kwamba tayari wameshaonja joto ile ya ligi kuu. Bwana, mimi nikutakie kila la heri katika kuifuatilia KenGold yako, wewe mtazamaji, lakini wewe shabiki wa KenGold popote pale ulipo. Mechi itapigwa pale KMC siku ya Jumatatu, pale Mwenge, uwanja ambao uko mjini kabisa. Bwana, nyinyi mna mipango, wewe nataka nimalize hapa. Mna mipango ya kutengeneza uwanja wenu binafsi? Jeff alikuwa nao uwanja ujue.
Mipango tayari ishamalizika. Uwanja ambao unaendelea kutengenezwa, lakini kwa msimu huu Uwanja ushapigwa fensi, unaanza kupigwa zege pale, tushaagiza nyasi. Kwa msimu huu hatuwezi kuutumia kwa sababu bado majukwaa bado nini. Ila kwa msimu unaokuja ambao msimu huu utakuwa mchungu kwa vilabu vyote vya Tanzania. Msimu ambao utapanda ndege, utapanda basi, lakini Chunya lazima uje na basi, upite zile kona kona. Na mpaka ukifika Chunya kwenye uwanja ushafungwa.
Bwana, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii huko kote tunatumia kama Kishamba Media, lakini mimi binafsi natumia kama Morris TZ underscore. Jose Mukoko naye mtafute hivyo hivyo kwenye mitandao yake huko ya kijamii huko kote utampata kama Jose Mukoko. Bwana, mimi nikutakia utazamaji mwema. Nyuma ya kamera bwana niko hapa na mtu chuma Tengu ambaye yeye ndiye amesababisha Full HD tuweze kuonekana kwa ung'avu zaidi.